Kwa kweli hapa nipo kwa ajili ya shughuli moja tu ya uzinduzi wa program ya Safeguard Youth Young People Program in Tanzania. Programu ambayo imeanzishwa mahususi kwa ajili ya kuboresha na kuimarisha ustawi wa maendeleo ya vijana, hasa vijana balehe hapa nchini, na ambayo inatekelezwa katika mikoa mbalimbali hapa nchini ukiwemo mkoa wa Kigoma, Shinyanga, Simiyu, Dar es Salaam na Dodoma, Tanzania bara, na mikoa ya Unguja na Pemba kwa Tanzania visiwani au Tanzania Zanzibar. Aidha, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu. Lakini sambamba naye tumshukuru msaidizi wake Dr. Isdor Mpango pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Wote kwa pamoja, Mheshimiwa Rais mwenyewe na wasaidizi wake wameweza kuboresha maeneo makuu ambayo yanalenga zaidi katika kuleta ustawi wa maendeleo ya vijana hapa nchini katika sekta mbalimbali ambayo kimsingi kwa kweli yamewekwa na yameainishwa vizuri katika mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa mwaka 2021 2022, lakini kwenda mpaka 25 na 26. Na sambamba na hilo, katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi wa mwaka 2020 2025 ambayo inaeleza namna gani mahususi kwamba kundi la vijana liangaliwe na waweze kupewa mahitaji yale muhimu, ukiacha mahitaji ya na huduma za kibinadamu, lakini pia kuna mahitaji ya maendeleo ya vijana, usalama wa vijana, lakini pia kutengeneza na kuangalia vijana kama ndio kundi kubwa lenye thamani, kwa maana ya kwamba ni washiriki wakubwa kwa asilimia nyingi katika ujenzi wa taifa. Programu hii ambayo sasa leo tutaizindua na kwamba itaenda nchi nzima kwenda kuwanufaisha vijana walio wengi sana. Lakini kipekee pia tuwashukuru sana ubalozi wa Switzerland kwa kuwa sehemu mojawapo ya mdau mkuu wa kuchangia kuweza kufanikisha programu hii. Kwa hiyo tunategemea sana, la kwanza ni kuangalia afya ya vijana, lakini la pili kubuild na kuwa empower katika economic strength wawe nayo, na wawe educationally empowered na wale educationally liberated pia. Kwa sababu unaweza ukasoma kwa education, umesoma, you have education but you are not liberated education. Kwa hiyo lazima tuangalie kwenye hayo misingi. Na ya mwisho ndio hiyo, kuhakikisha kwamba the youth are happy, they have happiness. The happiness index should be high. Na sasa katika kufanya hivyo, kwa nini? Utaona vijana wenye furaha katika kushiriki kwenye shughuli za uchumi wao pale tu ambapo wametengenezewa mazingira mazuri na wezeshi. Na nini kinafanya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Tunaangalia changamoto mbalimbali zinazowakumba na zinazowakabili vijana katika sekta na nyanja mbalimbali, zikiwemo changamoto za ajira, ukosefu wa usawa katika kufikia fursa mbalimbali na huduma za afya, lakini pia huduma za kijamii, lakini pia masuala ya uzazi, afya ya uzazi pamoja na kijinsia. Huko ndio unaweza ukaona kuna manyanyaso mengi ambako yanatokea wakati mwingine kwa vijana, ujuzi wa mambo mengi ambayo yanaendana na hayo. Lakini pia tunataka tuone tukiwa na vijana ambao tumewaempower katika elimu kama jinsi ambavyo wameeleza vizuri sana UNFPA, lakini pia Zlatan ameeleza vizuri sana katika mpango na matamanio ya United Nations katika kuhakikisha vijana tunawajengea uwezo. Na balozi wetu wa Switzerland alieleza hapa jambo wakati nilikuwa najaribu kunote baadhi ya mambo. Ameeleza kuhusu jambo la, ameeleza hapa kuhusu change. Anasema change will not come if we wait for another person. Na kweli kama vijana hatupaswi kufikiria kwamba kuna watu ambao watatuletea mabadiliko. Mabadiliko tunayafanya sisi na lazima iwe positive change. Na huo wajibu tunao sisi, na ni wakati ni sasa. Na mabadiliko yenyewe ni sisi wenyewe. Kwa hiyo popote pale tunapoangalia katika mifumo ya uendeshaji wa serikali, lakini pia masuala ya sera, tunategemea zaidi.
Tumeona kupitia mradi huu tunatarajia kwamba tunafikia malengo matatu. Lengo la kwanza kabisa ambalo tunaona kwamba litasaidia kuhakikisha vijana mazingira yanawekwa sahihi katika sera na mipango na miongozo, kuhakikisha vijana wanashiriki na kufanya maamuzi yanayowahusu moja kwa moja wao kama vijana. Kwa hiyo ndio lengo la kwanza, kuweka mazingira sahihi au mazingira wezeshi Katika nyanja ya siasa, nyanja ya sheria, nyanja ya sera, nyanja ya miongozo, kuhakikisha kwamba vijana wanapata fursa, wanapata uwezo, ushirikishwaji katika kufanya maamuzi ambayo yanawalenga ya afya, ya maisha, ya elimu, kazi kwa ujumla. Hilo ndio lengo la kwanza kubwa ambalo mradi huu unatarajia kulenga. Lengo jingine nadhani tumesikia kwenye maelezo ya leo kwamba vijana pia wanakosa uelewa, wanakosa elimu, wanakosa taarifa kuhusu masuala ya afya ya uzazi na nguvu kazi kwa ujumla katika taifa letu. Kwa lengo la pili la mradi huu ni kuongeza uelewa na nguvu ya vijana katika kuwafanya maamuzi sahihi kuhusu miili yao na maisha yao kwa ujumla. Kwa hilo ndio lengo la pili. Tumesikia pale kuhusu masuala ya comprehensive sexuality education, tumesikia masuala ya kuongeza uelewa zaidi kuhusu masuala ya afya ya uzazi. Kwa hiyo mradi huu unatarajia kuongeza nguvu, knowledge na skills za vijana kuelewa kuhusu masuala ya afya ya uzazi kwa ujumla na pia uwezo wao na maamuzi katika miili yao. Na tumegundua pia lengo la tatu ambalo tumelipanga sisi kama UNFPA pamoja na washiriki wetu ni kwamba kuhakikisha kwamba katika haya malengo mawili tunayoyafanya, lakini mwisho wa siku kijana pia anapata huduma ambazo zinamlenga yeye kama kijana, ambazo ziko integrated. Yaani kijana anapokwenda katika kituo cha afya kwa mfano, anauelewa kuhusu huduma ya afya, anauelewa kuhusu upatikanaji wake, lakini akifika pale apate huduma rafiki kama kijana. Kwa hiyo mradi huu unalenga katika pia kufikia lengo hilo. Kijana anapokwenda katika kituo cha afya, anapokwenda sehemu ambayo anahitaji taarifa, basi anapata taarifa ambazo ziko zinahusisha kila nyanja ambayo inahitaji, na vile vile ambazo anapata taarifa ambazo ni rafiki kwa kijana, ili kumpa uwezo wa kufanya maamuzi kuhusu mwili wake, kuhusu elimu yake, kuhusu afya yake, kuhusu pia kazi na vitu vingine vya maendeleo vinavyomhusu. Kwa hiyo kwa kifupi, hayo ni malengo ya mradi. Tunaamini kabisa tukifanya kazi pamoja, hata na nyinyi pia watu wa media, tutafikia haya malengo ambayo tumeyapanga sisi kama nchi, kama Sub-Sahara na Afrika, nchi ambayo iko chini ya jangwa la Sahara, na vile vile kuhakikisha kwamba vijana wanafanikiwa katika malengo mbalimbali ambayo wameyapanga katika maisha yao.